Nataka nikwambie kitu kimoja. Harmonize ni mshikaji. Mimi sioni kama Harmonize ni mtu mbaya. Watu wanajua kama Baba Levo wanaonaga Harmonize ni mtu mbaya sana. Harmonize sio mtu mbaya. Ni mshikaji ambaye hanaga shukrani. Na hicho ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida watu kukosa shukrani kwa watu waliokusaidia ukakosa shukrani. Hichi ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana tunaambiwa bwana, tenda wema uende zako. Lakini sioni ubaya wote wa Harmonize. Hajawahi kumpiga mtu. Wewe ushasikia Harmonize amempiga mtu mangumi, si vitu gani gani? Labda wanapigana huko, labda wanafichana siri. Lakini kwa huku kwetu mimi nakutanaga na Harmonize mara nyingi. Mbona hajanipiga?
Mnasalimiana?
Tunasalimiana na kila kitu. Au sio bana? Sometimes anakuwa na mahela, anakuonesha mahela anayo. Ni mtu safi. Mimi sioni kama
Ushaokota?
kuna tatizo lolote.
Ushaokota kwa
Lakini swala la Harmonize kwenda
Kokota. Kokota.
Ah, Baba Levo ushaokota
na nini?
Baba Levo mshakokota.
hujakokota?
Mara nyingi nakutana na Harmonize, tunakuwa tunakutana na yeye, yuko na tajiri na mimi niko na huyo tajiri. Kwa sisi wote huwa tunaokota kwa huyo tajiri.
Ah.
Sio bwana. Kwa so yeye hela anakuwaga nazo.
Umesema nakuaga na hela.
Sasa anakuwaga na hela sasa kwenye buti na mimi niko na tajiri. Nikiokota kwa Harmonize tajiri atanipa nini? Kwa naokota, kuna siku nitaokota kama akiwa amezilebulebu, si unaokota tu. Lakini swala la kusema Harmonize, mwanzoni tulivyotangaza sisi tunaenda Mtwara, akasema mnadanganya, sitokuwepo. Lengo ni kwamba wananchi wasiende kwenye show, show isijaze ili acheke.
Lakini hapo alisema kwamba nendeni.
Lakini kiuhalisia ameona baadaye show kwamba Wasafi Festival ina nguvu, ina magiant wote. Hakuna giant ambao hayupo mle. Watabakia wawili tu, labda Harmonize na Alikiba basi. Lakini magiant wote wapo Wasafi Festival mwaka huu. Umeelewa vizuri? So akajua tu show itajaza. Alivyoona show itajaza, akaanza kupiga chombeza kwamba nitarudi na mimi nitakuwepo, sio itapigwa kwa ngwalo. Kama kweli yuko tayari kuimba Wasafi Festival, sio Mtwara, tutampeleka Katavi. Katavi ipo Wasafi Festival.
Why? Kwa nini?
Ataenda au Songea,
Kwa nini sasa Katavi wakati Mtwara ndo kwao?
Sio lazima kwamba tupangie kwamba hii list au kama ishapangwa, ishapangwa. Yeye kama anataka kweli yuko tayari kushirikiana na Wasafi Festival, ataenda sehemu nyingine Songea papo au Dar es Salaam ataimba.
Dau lake mtaliweza?
Nani? Tukilishindwa sisi tunachukua msanii mwingine. Umeona bwana? Kwani wewe uonaje Chadema wanashindwa kuchukua wasanii wa bei kubwa, wanamchukua hata mtu kama Nay wa Mitego ambao ukimpa hata 700,000 anaenda na kiwasha. So this is a system. Kila mtu anachagua kile anachokitaka. All in all, I'm good.
Goma la Nay vipi umelisikia lakini?
Wimbo wa Nay wa Mitego nimeusikia kiuhalisia, una maneno makali. Na maneno makali kikawaida unakuwa unatakiwa ujiandae kisaikolojia kwamba haya maneno makali niliyoyasema, huu wimbo hautapigwa. Sio kama unanielewa. Kwa mfano mimi nikifanya press hapa nikaongea maneno makali, siwezi kulazimisha kila mtu aende akaposti hayo maneno. Watu wataona siletee heka heka kwenye maisha yetu. Sasa sisi tunashindwa kuupiga ule wimbo wa Nay wa Mitego kwa sababu kwanza umefungiwa, lakini pili maneno yake ni makali sana.
Hivi nani ya
So anatakiwa apenetratishe ujumbe kwa maneno ambayo kidogo yatakuwa na staha, ambayo hata yanaweza kusaidia rais mwenyewe unayemsema akabadilisha baadhi ya vitu kwa kumwambia.
Wewe unaweza kumteteaje kama msanii mwenzio? Kama ambavyo unamtetea Diamond, ukiambiwa umtetee yeye.
Nimtetee Nay wa Mitego siwezi. Yeye mtu yuko anashambulia watu kwa maneno makali eh.
hivi Baba Levo hivi wakazi huwa wanamtafuta nini Diamond?
Wakazi ni mtu ambaye anatafuta kutrend. Alikosa ubunge hapo akapata kula kama zilifika 26 sidhani. Kwa hiyo Wakazi sio mtu wa kujibizana naye. Anatafuta kutrend, anatafuta mambo ya mengine, lakini kiuhalisia Wakazi, mimi usiniambie mambo ya Wakazi.
Lakini huwa na point like sometimes.
Anakuwa na point na kuna muda anakuwa.